Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili Speaker, karibu sana kupitia Rick Media hapa. Leo hii tuko na exclusive interview na moja kati ya watu muhimu sana. As we know kwamba dunia kwa sasa imebadilika na kuna source nyingi sana za kupata hela. Fedha unaweza kuipata katika namna tofauti tofauti, mambo ya digital, mambo ya nini. So all in all, kikubwa tunatakiwa tupate pesa. Na leo niko na Nasoro Forex. Najua utakuwa umesikia mambo mengi sana kuhusiana na forex. So leo nimetafuta expert ambaye ataweza kutusaidia kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na forex. Ni kitu gani ambacho watu wanaongopeana kuhusiana na forex? So leo tutaenda kufahamu hapa kupitia Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Goldberg. Kama unavyoona hapa, mimi niko zangu nafanya zangu interview, lakini pia nashushia sometimes nini, kuna muda call inakuwa limeregearegea, nataka nipate vibe, napiga yangu moja, lakini kumbuke tu kwamba utumiaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako, lakini pia haiuzwi kwa watu walio chini ya miaka 18. My brother, mambo vipi?
Yes bro. Mungu anajalia sana, sijui wewe.
Tuko fresh kabisa eh?
Kabisa kabisa.
Mungu mwema na mimi.
Naam.
Maana kula jumba fulani hivi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sema forex noma.
Ah, mdogo mdogo.
Vijana ukiona kijana, unajua zamani ukiona mtu kavaa kama hivyo unajua ni mtu fulani age go hivi.
Oh, kweli, lakini right now kawaida.
Vijana sasa hivi kawaida tumejipata.
Sure, yeah, sure.
Tumepata namna nyingi ya kuingiza fedha eh?
Yeah, sure.
Nasoro, karibu sana mzee wangu.
Naam. Asante sana my brother.
Nasoro, mi kabla ya yote naomba unisaidie tu kitu kimoja.
Ndio.
Forex ni nini?
Okay. Forex tunasema ni kuuza na kununua pesa za kigeni, na wengine wanasema kubadilisha au kuchange pesa, lakini forex ni moja ya asset ambayo ipo kwenye global financial markets, yani masoko makubwa haya ya kidunia ya kifedha, ambako ndani yake kuna assets mbalimbali kama bonds, zipo digital currencies, zipo derivatives, zipo forex yenyewe pia ipo ndani. Sasa kutokana na asset hizi zote za zilizomo kwenye haya masoko makubwa ya kidunia ya kifedha, tunasema kwamba forex ndiyo asset kubwa yenye mzunguko mkubwa, kwa sababu takwimu zinaonyesha kutoka kwenye Bank for International Settlement ambayo ilikuwa imefanyika na Triennial Central Bank Survey ya Aprili mwaka 2022 ilionyesha liquidity ya forex per day ni dola trilioni 7.5. Kwa hiyo utaona namna gani ilivyo asset hii kubwa, na kuna nafasi kubwa watu kufanya vizuri, lakini pia kuna nafasi kubwa kama mtu atakuja kwa kufata mkumbo, hana maarifa, basi anaweza kupoteza pia, kwa sababu mzunguko ni mkubwa.
Okay.
Yes.
Sawa, nikiangalia kwa umri wako jinsi ulivyo na unachokieleza, najaribu kuwaza kidogo. Nasoro ameanza lini kufanya biashara ya forex? Ameinvolve lini huko? Nikiangalia unaonekana bado kijana mdogo. Na yes, tupe kidogo historia kwa ufupi.
Oh.
Wewe uliingiaje kwenye hii biashara ya forex labda?
Okay. Kwenye hii biashara ya forex niliingia mnamo mwaka 2016. Muda huo nilikuwa ndio na drop kwenye vyuo, kwa sababu nilikuwepo kwenye chuo kimoja cha ualimu, nikaenda BTP, baadaye nikatoka hapo nikaenda kujoin kwenye masuala ya clinical medicine, ilikuwa ni 2015. Kwa hiyo 16 hapo palitokea mbilinge mbilinge na familia, mtu ambaye alikuwa ananisapoti hakuwa vizuri tena kifedha. Kwa hiyo ikanibidi mimi ni drop, lakini ikiwa nipo pale ndani ya college ndio nilipoanza kupata hizo training. Yes, kuanza kujifunza, na uzuri nilipata mtu ambaye aliweza kuniguide. Basi ndio safari yangu ilianzia hapo.
Okay, uliwaza kwamba forex itakuja kubadilisha maisha yako au ni kitu ambacho ulikuwa unajaribu tu kukifanya labda siku moja kitakuja kukufanikishia? Ulikuwa unapiga bahati?
Kwa muda ule nilikuwa najaribu tu, kutokana sikuwa tena na kitu ambacho cha kufanya.
Okay.
Tayari nimetoka vyuoni, kwa hiyo nikaona tu labda wacha niingie huku, pengine naweza nikabadilisha maisha au ikawa vyovyote vile, lakini sikuwa nafikiria kwamba labda nitakuwa hivi nilivyo leo.
Okay.
Yes.
Kitu gani kili trigger wewe uamue kuinvest sasa muda wako, material na kila kitu kwenye forex? Au ulipata nini ambacho kilikubusi kwa sababu ngoja niache vitu vyote ninavyovifanya, acha nifanye forex sasa kama maisha yangu?
Kwa muda ule nadhani ni kutokana nilikuwa naanza sasa kujimudu taratibu taratibu mimi mwenyewe. Umeona, naweza kujilisha, naweza kujilipia kodi angalau. Kwa nikaona okay, kama hichi kitu kinaweza kunilisha basi Wacha nipambane nacho, pengine mbeleni Mwenyezi Mungu anaweza kuleta rehema zaidi, mambo yakabadilika zaidi.
Okay.
Yes.
Story tunazozisikia kuhusiana na forex ziko sahihi au watu wana mislead? Kuna misinformation kuhusiana na forex. Kuna watu ambao wameshapoteza pesa nyingi sana kuhusiana na forex. Lakini ukikutana na influencer au expert wengi huwa wanaelezea biashara ya forex kama biashara fulani rahisi sana ambayo kila mtu anaweza akaifanya na akafanikiwa akapata mabilioni ya fedha. Tuambie ukweli, black and white ya forex iko vipi, na ni biashara ambayo watu wanapaswa kuikurupukia kama vile ambavyo watu wanafanya, au ni biashara ambayo inahitaji umakini kama biashara zingine ambazo tunazifanya?
Biashara ya forex kulingana na mzunguko wake inahitaji umakini, kwa sababu kwanza lazima mtu awe na maarifa. Lakini pia unapokuja kwenye biashara hii lazima uwe na discipline. Bila discipline kwenye soko la forex huwezi kufanikiwa, na watu wasidanganyike. Hivyo ambavyo wanaviona mitandaoni ni tofauti sana. Naweza kusema ni vitu vidogo au vitu ambavyo wanakwenda kuvifuata YouTube ni vitu vichache, mimi naita ni basic ya forex.
Okay.
Ila kuna technique nyingi ambazo ili mtu aweze kuzifikia ni lazima akae chini ajifunze, na sio peke yake, awe na mtu ambaye tunasema ni mentor. Anaweza kumguide kwamba kitu gani afanye, kitu gani anatakiwa aachane nacho, kitu gani akiona sokoni anatakiwa kukaa pembeni. Yes, inakuwa hivyo. Kwa hiyo si rahisi sana kuingiza pesa kwenye forex kama atakuwa mtu hana maarifa ya kutosha, hana tekniki za kutosha, hana mentor wa kumguide kitu gani cha kufanya, ni ngumu sana.
Okay.
Inaweza akachukua hata miaka 5 ikiwa bado haoni matunda ya forex.
Shilingi ngapi ilikuwa ni pesa ya kwanza kuivuna forex na uliinvest kiasi gani?
Oh, nakumbuka kwa miaka ile niliweza kudeposit $100 na niliweza kuipeleka mpaka kitu kama $300 au 500. Kwa haikuwa hela kubwa sana kwa muda ule.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna mambo mengi huwa terminology nyingi sana ambazo zinatumika kwenye forex. Mfano anakuambia sio broker, sio nini. Broker ni mtu gani? Alafu unaona ndo wengi anakuambia mimi ni broker, lakini pia wanalalamikiwa sana hawa brokers kuwaingiza chaka watu na wengine wanatapeliwa na kuitem forex kama biashara haramu, wengine wanasema hivyo, ambao wameshapata au kuona kushuhudia watu wakiwa wamepigwa kupitia biashara ya forex.
Ya, broker tunasema ni mtu kati. Kwenye masoko haya ya kidunia sisi tunaitwa retail traders, kwamba ni traders wa rejareja. Sasa ili tuweze kwenda kwenye masoko haya ya kidunia, broker ndio tunamtumia kufungua accounts. Na huyu broker ni kweli wapo broker wazuri na wapo brokers wabaya. Na huyu broker yeye mwenyewe anapewa tunaita purchasing power na kitu kimoja kinaitwa liquidity providers, ambao wapo liquidity providers wengi ambao kuna Swissquote, kuna Equity Capital, ipo Saxo Banks. Na tunasema broker pia ni moja ya mtu ya watu, au tunasema broker ni moja ya wale participants kwenye forex market.
Okay.
Kwa sababu huku hatupo tu sisi, zipo central banks zinafanya forex, zipo financial institution kubwa zinafanya forex, zipo banks, commercial banks zinafanya forex. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye trading lazima uchague broker, kwa sababu broker ni partner. Lazima ujue kwamba okay, huyu broker security yake ipoje. Kwa sababu kuna aina kama tatu hivi au nne za broker. Kuna dealing desk broker, kuna nani dealing desk broker, kuna market makers brokers. Sasa yupi ni mzuri? Mzuri ni yule ambaye ana security au ana lesson kutoka kwenye regulatory bodies kubwa. Hapa nazungumzia kutokana sisi bado ni nchi ambayo inaendelea, wenzetu walikuwepo kwenye hii industry muda mrefu. Kwa hiyo zipo regulatory kubwa kama vile NFA ambayo inatoka Marekani kabisa, ipo kutoka Australia ambayo ni Australia Security and Investment Commission. Ipo nyingine ambayo ni kutoka UK ambayo ni Financial Conduct Authority in UK. Kwa hiyo hii ukikuta broker ametoka huku, maanake huyu broker ni very strong na ni rahisi sisi sasa kwenye nchi za kwetu kuweza kumtumia kwa sababu tuna uhakika wa security ya pesa zetu. Lakini ukikuta broker ametokea kwenye visiwa vidogo vidogo, si vya Vanuatu na vingine vingine, maana yake si salama kumtumia huyu broker. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu ambao tunaita ma BEC, Business Email Compromise.
Hawa jamaa wanapatikana sana Dubai huko, right? Na wanapokuwa wamepiga hela zao kupitia utapeli huu wa email kwenye kampuni na kampuni, wanakimbilia kwenye hivi visiwa. Kwa hiyo wanaanzisha hizo kampuni. Baadaye zile brokerage zinakuja huku. Kwa hiyo broker moja kwa moja lazima ujue vigezo kwamba huyu broker ninayemtumia ni broker wa namna gani, ili uweze kufika kwenye malengo, kwa sababu without ya hivyo broker pia ni moja ya kikwazo kwa traders wengi sana. Yes, iko hivyo It's 100% kwa sababu ya hao broker.
Na wengi washakula hasara. Okay. Kuna kitu kinaitwa kuchoma account.
Okay.
Yeah, unasikia jamaa akachoma account yule. Ni kufanya nini kwenye upande wa forex?
Kuchoma account kwenye upande wa forex tunasema ni mfano labda niutolee mtu ame deposit pesa labda $100, lakini huyu mtu hana maarifa au pamoja na maarifa lakini labda aliweka position either 5 kutokana na mtaji wake huo wa $100.
Okay.
Sasa anaona soko linazidi kuingia kwenye hasara. Anaona okay fine, sasa hivi hasara iko $20, pengine tarudi kwenye ule uelekeo ambao mimi nautarajia. Anafunga, baada ya muda akija kufungua tena platform yake za MT4 au MT5 anakuta hasara iko $60. Bado anaamini kwamba okay, soko litaweza kurudi kwenye uelekeo wangu ambao natarajia. Akija kufungua tena anakuta akaunti loss, running loss ile pale inasoma labda $95. Tayari hapo tunaita amesha choma akaunti. Pengine, yes, inaweza kapotea kabisa au ikabakia na dola chache.
Ameshachoma akaunti. Okay.
Yes, inakuwa hivyo.
Sawa. Unadhani ni kwa nini watu wengi wanafeli kwenye biashara ya forex? Wapi wanakwama?
Okay, watu wanakwama kwenye biashara ya forex, naweza kusema asilimia kubwa sana ya watu wapya, kwa sababu cha kwanza wanakuwa tunasema wana ile wanataka shortcut.
Sogea mic kidogo.
Kwa hiyo kama anataka shortcut, cha kwanza hahitaji kupata maarifa, hahitaji kupata mentor yoyote. Kwa hiyo anachokitazama yeye ni kwenda YouTube kupata basic, then anarudi Instagram, anakutana na hawa ambao nawaita ni Instagram traders. Na yes, ya tumetoboa kimaisha, wanakwenda kupiga picha Dubai na nini.
Wanapiga picha kwenye marange nini, wanakuonesha kwamba sisi tumetoboa kimaisha.
Kwa hiyo hawa Instagram mentors pia ni moja ya watu ambao wamekatisha sana tamaa kutokana na utapeli wao ambao wamewafanyia watu wengi. Na naweza kukwambia Brother Ricky, ukikuta trader anapiga picha mara yuko kwenye G-Wagon amesimama, mara amekaa, amekwenda Dubai, amepiga picha nyingi sana na nini. Huyu ni attraction, ni kama kuvutia wale newbies au tunasema beginners waje kwake. Na ukikuta mtu wa staili hiyo, utakuta anauza robots au anafanya accounting management au anafanya investment, na ni vitu ambavyo kwenye soko la forex havipo. Hata ukiangalia kwenye nchi ambazo zimeendelea, traders wote wakubwa hawezi kukaa akataka kumuuzia mtu robot. Kwa robot tunasema ni artificial intelligence kulingana na technology hii ambavyo inaendelea.
Robot ni nini hapo unasema?
Sasa anakwambia kwamba hili robot wewe ukiliunganisha kwenye platform yako ya MT4 au MT5 utaweza kutengeneza profit ukiwa umekaa tu ndani au umelala ndani.
Na ni kweli linafanya kazi hivyo?
Hapana. Hawa jamaa wanakuwa wanaposti sana, labda ameitoa $100 ameipeleka kwa robot mpaka $10,000 au 34,000. Sasa kama huyo mtu ana robot la namna hiyo, kwa nini asianze na familia yake kuanza kuwapa hilo robot, yes, huo utajiri,
Utajiri huo. Maana ni shavu hilo.
ili sasa ili familia yake ianze kujikwamua, kwa sababu mimi naamini huwezi kwenda kuzima moto nyumba ya jirani ikiwa kwenu kunaungua.
Kwako kunaungua.
Lazima uanzie kwenu. Kwa hiyo hawa wanafanya ni attraction hii, na watu wanaingia, wakiingia unakuta labda robot moja analiuza mtu $1,500. Kwa akipata watu wawili right now, yes, $3,000.
Dola 3,000.
Ticket za Dubai ni very cheap, $260 anapata. Kwa hiyo ina maana ile $3,000 ambayo kaipata kupitia hawa watu ambao wameuzia robot, tayari anakwenda Dubai haraka haraka, anakwenda kupiga picha nyingi. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi wako huko mbali kabisa wanaona okay, huyu ndo amefanikiwa, kwa hiyo acha tumfate. Lakini utaona bado everyday huyu mtu anazidi tu kuuza robot au anakuonyesha akaunti ya $60,000 na bado tena anataka $100 ya mtu aweze kuifanyia accounting management. Ni kitu ambacho si sahihi na hakipo. Yaani huwezi kukuta labda mimi trader wa muda wangu sasa hivi akawa eti anauza marobot au anafanya accounting management ya nini, na wakati mimi na account zangu nahitaji kufanya concentration Kwenye akaunti zangu. Kwa hiyo inakuwa hivyo, my brother.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye forex.
Yes, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na ni mambo ambayo yanaharibu hii industry kiasi kwamba watu wengi wana give up kutokana na hawa Instagram traders. Yes, ana kwenda kama hivyo, anakutana naye, anamwambia okay, tuma hela kwenye namba hii, baadaye unakuta mtu anapotea, anamblock kabisa.
Mimi nishaka kutana na mshikaji wangu mmoja hivi. Mshikaji na maisha fulani hivi, nafanya forex na nini, akanishawishi sana, Ricky, fanya forex unajua na nini na nini, nalipa na nini, nikamwambia sawa. Mimi binafsi huwa naamini kila biashara ina changamoto zake, unajua. Tunapokuja kufanya follow up, hata gari ambazo yuko nazo asilimia kubwa. Yaani tuseme gari zilizokuwa nazo ni gari moja tu ambayo ni ya kwake, ambayo ni ndogo. Gari kubwa si Range na nini, zote ni gari za kukodi.
Yeah.
Sasa nikasema why unafanya hivi, unajitesa tu.
Yes.
Anafanya kwa ajili ya kuonesha watu kwamba mimi forex imenipa mafanikio. Sasa kumbe behind kuna biashara nyingine zinafanyika kama hivyo.
Yes, na naweza kuambia kwamba Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania, ukikuta trader anafanya hizi show off za kukodisha magari, mara mahoteli na nini na nini, maana yake huyu ni trader ambaye ameshindwa kuingiza faida ndani ya soko la forex. Kwa hiyo anataka kutafuta faida nje ya soko la forex kupitia hawa watu ambao ni wageni, ambao hawa watu labda wanatafuta ile shortcut, mtu hataki chochote zaidi ya vitu vya namna hiyo.
Ya soko la forex.
Kwa hiyo wakiwapata basi wanawatapeli. Yes, inakuwa hivyo.
Kuna namna yote ushakutana na mteja analalamika kwamba amepitia situation kama hiyo pia?
Yes, kwangu mimi ni wengi. Message ambazo napokea kwa siku pia ni nyingi sana, na wapo traders wengi sana ambao nawaona pia hata mimi mtandaoni, unakuta analalamikiwa labda zaidi ya watu 60 au zaidi ya watu 100. Anafanya kitu kile kile kwamba bana amefanya labda accounting management au ameniuzia robot au ameniambia sijui masuala ya investment. Ni vitu ambavyo my brother havitakiwi na haviruhusiwi kwa sababu hakuna masuala ya investment kwenye forex market. Unapomwambia mtu awekeze pesa labda 500,000 milioni, baada ya masaa 72 atakuja kupata labda dola 1,000. Security ya pesa zake itakuwaje? Ni vitu ambavyo havipo na haviruhusiwi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa traders haswa wageni ni kutafuta elimu popote pale. Amekwenda South Africa, amekwenda wapi, kikubwa ni kupata elimu. Kwa sababu mi naamini mtu mzuri ni yule ambaye anasema anakufundisha kuvua samaki na sio mtu ambaye kila siku anakupa tu samaki. Yes, inakuwa hivyo.
Okay, ni mafanikio gani ambayo unaweza kumueleza mtu umeyapata wewe since uanze kufanya biashara ya forex? Na una miaka mingapi sasa hivi kwenye biashara ya forex?
Yes, kwenye biashara ya forex kwa sasa nina miaka takriban 8. Na mafanikio kwangu mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata ni mengi sana. Nikifikiria au nikilinganisha na hapo nyuma the way nilivyokuwa naishi. Kwangu mimi kwanza nimejuana na watu wengi sana ndani ya serikali, nje ya serikali, watu kutoka nje wamekuwa wakinifahamu kupitia biashara hii ya forex. Lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu na mimi ni trader. Kile ambacho napata kwenye biashara ya forex nimekuwa nikiwekeza. Kwangu mimi nyuma kidogo huko wakati nasoma, mama yangu aliweza kupoteza nyumba yake kwa sababu ya mimi kusoma, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye nilipojiingiza humu nikawa na save, niki withdraw na save, nikaweza kumfanikisha mama angalau kile kilichopotea kimerudi.
Na kwa umemjengea mama nyumba?
Yes, nimemjengea mama nyumba na anaishi mwanangu wa kwanza. Yes, na mtu ambaye nimezaa naye. Mama haishi pale.
Ah, kwa mama yuko sehemu nyingine.
Yes, mama yuko sehemu nyingine. Na kupitia trading pia nimeweza kuinvest kwenye ardhi. Ninayo mashamba ya karafuu, nimewekeza na fuga pia. Yes, kwa hiyo hivyo vyote naweza kusema ni forex market.
Okay.
Yes, hivyo.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana my brother. Asante sana.
Hongera sana. Na pengine mtu anataka umguide, umsaidie kwenye forex na nini, anaweza kukupata vipi ndugu yangu?
Okay, kwa mimi napatikana ofisini Victoria Nob Center, njia iendayo Makumbusho hapa Dar es Salaam. Tuko floor ya pili, ya 4 pale. Kwenye ukifika tu reception pale mtu anaweza kusema bwana nataka kwenda kwenye ofisi za Taurex, na kuna lift, kuna ngazi, anaweza akaja pale. Lakini kwa online kozi pia zinaendelea kwa sababu kwa mimi tayari nina wanafunzi wengi kutoka Wengi sana ambao wamepita kwenye mikono yangu.
Kama wangapi sasa hivi?
Kuna watu wako nje za nchi huko, umeona Idaho, Arizona, Toronto, Canada, kuna watu wako UK. Kwa wanapata kupitia hiyo Google Meeting ambao ni full course pia. Kwa table teaching kwa hapa Dar es Salaam inafanyika pale ofisini.
Ofisini. Okay.
Na mtu anaweza pia akanifuatilia kwenye kurasa zangu za Instagram kwa jina la NASOROFOREX. Anaweza kunipata pia hapo.
Okay. Sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako Nasoro. Mitandao ya kijamii tunakupataje pia hujasema bwana?
Okay, kwa mimi napatikana Instagram kwa jina la NASOROFOREX na kwenda na followers zaidi ya 70,000 hapo.
Oh.
Na kitu kingine labda niseme tu asante kwako my brother Liki kwa kunipa hii platform kwa sababu ni kubwa na inaonekana na watu wengi.
Nashukuru sana pia.
Lakini pia nitoe pongezi zangu kwa my brother, ni digital expert mkubwa, anaitwa Michael Charles Chal. Amekuwa akinisaidia sana na amekuwa akitoa ushauri pia. Nitoe pia pongezi kwa meneja wangu, Sister Maggie. Amekuwa pia akinishauri na kunisimamia baadhi ya mambo yangu. Lakini pia kwa timu yangu kwa ujumla ya Taurex ofisini pale, nitoe pongezi kwao.
Tunashukuru sana bro.
Asante sana my brother.
Karibu sana.
Asante sana.
Bana.